Sasa hivi talabatul ilmu wanatakiwa wajifunze tabia ya kwamba mimi nakosea, na anatakikana mtu akae ajione kwamba masala fulani na sala fulani nimekosea, na anapokuja akaambua amekosea, akiyaona kielimu kakosea, aseme nimekosea, wala hakuna haja ya kusema sijui hii na hii na hii, hakuna haja ya kupindisha. Masala ya dini kukosea ni jambo la kawaida, hususan masala ya kutoa hukumu, fatawa, masala ya kuandika na masala ya kusomesha. Masala ya kukosea ni masala ya kawaida. Yani Alimamu Shafi, si mnasikia kuna kaulun jadid na kuna kaulun qadim. Nini maana yake? Maana yake kujirudi kwa yale aliyofanya, aliyozungumza mwanzo, ambayo anaona sio sawa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, isipokuwa kwa wale watu ambao hawajajengeka katika masala ya kielimu, ndio wanaona hayo masala kwa wao ni mazito, na unamkuta mtu mbishi katika mambo, hakubali kama amekosea. Hii ni shida. Kwa hiyo na kadhalika vile vile, kuna baadhi ya watu wakiambiwa shehe wao kakosea, unakuwa ugomvi huo, yani kama kwamba shehe wao ni mtume anashushiwa wahi, hakosei. Akiambiwa shehe wake kakosea, unakuwa ugomvi mkubwa, watu wanakuwa hawana adabu, kisa kaambiwa shehe kafanya nini, kakosea hapa. Sasa hapa sisi tumesema Ibn Abbas kafanya nini, kakosea. Sasa wewe unataka kufananisha Ibn Abbas na shehe wako wapi na wapi? Unaweza kumta mtu kanuna. Hata Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alimkosoa Sibawaihi nahau. Sibawaihi mnamjua, Sibawaihi ni Sibawaihi, yani amepewa katika nahau na katika lugha. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alimkosoa masaili ya lugha. Kuna mmoja akapiga kelele Sibawaihi, akamwambia aja'altahu nabiyan fi nahw, unamfanya kwamba yeye ni nabii. Katika kitabu chake hicho kuna makosa 80 ya nahau ya makosa, yani hicho alkitab cha nahau, anasema kuna makosa 80.